Kuna mengi na mengine nami nimefanya, siwezi danganya, nishamaliza.
Bwana, hapa siku chache nyuma tumeona Harmonize ametoa wimbo unaitwa Wote. Nadhani utakuwa umeusikia huo wimbo.
Yeah, ndio nimeuona, nimeutazama pia, ni wimbo mzuri sana.
Bwana, katika ule wimbo wa Harmonize kuna baadhi ya vipande kwenye video vinaonesha kinyume na maadili, nikiwa namaanisha hivi, kwa mtoto hairuhusiwi angalie, ni mambo ya kiutu uzima zaidi. Wewe unaongeleaje kuhusiana na hilo swala?
Yeah, hilo swala na mimi nimeliona. Video ni tamu. Kwa si vijana, ukizungumzia kwa upande wa vijana ni video tamu, tumeipenda, tumeipokea. Lakini sasa unakuja kwa upande kama maybe kuna watoto nyumbani. Kumbuka Harmonize ana mashabiki wengi hadi watoto. Ukija swala la watoto, I say hii video hairuhusiwi kutazamwa na watoto chini ya miaka 18. Even hata si wenyewe vijana upo sebuleni na wazazi, huwezi ukacheki video hii mbele ya mzazi wako.
Bwana, Tanzania ina hii BASATA ambayo inapambana na haya mambo. Sasa mpaka hatua hii BASATA hawajachukua hatua yoyote mpaka kufika sasa hivi. Wewe unachukuaje hili swala?
Yaani kwa maana angekuwa labda wasanii wengine kama labda Nay, Diamond, nadhani angekuwa ameshafungiwa. Maana kwa Harmonize sio mara ya kwanza, akatoa na ile Bedroom, nayo inaonyesha picha za ovyo sana, lakini kaja katoa na hii.
Ukumbuka ushenzi tunaofanyaga mimi nawe,
bado hawachukui hatua yoyote. Nadhani wanamfavor kwa labda kwa nafasi alionayo, sijajua, lakini ndio kweli uliopo, hatuwezi tukaficha. BASATA kuna nini hapo?
Ujana una mengi na mengine nami nimefanya, siwezi danganya, nishamaliza.
Huko nyuma tuliona Harmonize akitoa nyimbo ambazo zilikuwa zinaendana na maadili ya kidini, ambapo kuna baadhi ya wasanii lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa dini ikiwemo wachungaji walimsifia sana kuhusiana na nyimbo zake kwamba anatoa nyimbo zinazoendana na maadili ambayo yanaendana na Tanzania, pia zinafaa katika jamii. Je, unafikiri Harmonize anaweza akaendelea kusifika kama alivyokuwa anasifika mwanzo?
Kuendelea kusifika hapana. Mimi nadhani ndio mwisho wa sifa kwa hao watu labda wachungaji, labda viongozi wa kidini hao. Maana kimziki japokuwa atakuwa anaendelea kukua, lakini kwa hizo sifa hapana, maana atakuwa anaenda kinyume na maadili.
We unanijali.